Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Huu ni mwaka wangu.
Hatimaye yale mashindano ambayo yalikuwa yanafanyika chini ya usimamizi wa MTV Base Africa tayari yameshamalizika.
Has billion. Has billion.
Of course, kwa wale ambao hamfahamu ni kwamba mashindano ambayo yalikuwa yanatangazwa zaidi na Harmonize yalikuwa ni ya kipengele kinachofahamika kama Best African Act at the MTV EMAs, ambayo yalikuwa yanafanyika katika moja kati ya nchi zote ambazo zinapatikana barani Afrika, yamemalizika na Harmonize ndoto yake ya kuwa moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi Afrika kama msanii mzuri zaidi imeshindikana mara baada ya moja kati ya washindani wake ambaye anafahamika kwa jina la Burna Boy kuweza kushinda tuzo hiyo ya MTV EMA. Sasa ambacho ningetamani kuinform juu ya hilo ni kwamba wakati mashindano yalikuwa yanatoka, Harmonize ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuweza kuingizwa kwenye hicho kipengele na kuweza kuingiza pia kwenye hayo mashindano, na kama nakumbuka pia ametumia muda wake mwingi sana kuweza kupromoti swala la yeye kuchaguliwa kama miongoni mwa watu ambao wanashindania tuzo hizo. Mimi imenibidi niweze kwenda moja kwa moja kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram ule wa MTV Base Africa na kuangalia ni watu gani ambao walikuwa wanachuana kwa pamoja na Harmonize, na nilichokuja kugundua bwana, walikuwa ni watu zaidi ya sita. Hapa nikiangalia naona watu saba ambao walikuwa wanachuana na yeye, lakini pia Harmonize anaonekana kuwa moja kati ya watu ambao pia alikuwa amewekwa kwenye hii listi na ni miongoni mwa wasanii ambao wanaonekana pia kuwa na nguvu kwenye hii listi. Miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wanachuana na Harmonize, wa kwanza anafahamika kwa jina la Tufan na anatumia jina la Tufan Official, yani Tufan Official kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na huyu alikuwa ni moja kati ya washindani ambao alikuwa anashindana na Harmonize kwenye hizi tuzo za MTV EMA Africa, na alikuwa anafahamika kama MTV EMA African Nominee. Kwa wale ambao hamfahamu ni kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha na masuala ya soka pamoja pia na masuala haya ya mziki, lakini kwa mujibu wa kile ambacho wao wamekiandika wanasema who have always been attracted to the sport, yani amekuwa ni moja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakivutiwa sana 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 na masuala ya michezo, na ni moja kati ya vitu ambavyo yeye amewekwa kama sehemu ya vitu ambavyo anavipendelea zaidi. Lakini watu wanakuambia pia kwa upande wa Tufan, they are of Cameroonian and Togolese original, yani Tufan hawa ni watu ambao wanatoka kwenye moja kati ya mazingira mawili, ni watu ambao wanatokea nchini Cameroon, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanatokea Togo, nchi ya Togo, na ni sehemu mojawapo ambayo inaweka kwa umoja zaidi. Lakini pia Tufan anaonekana sio mtu mmoja, anaonekana kuwa watu wawili na wote pamoja ndo wanaunda hicho kipengele cha Tufan Official.
With me has billion.
So ni moja kati ya vipengele vigumu zaidi ambavyo Harmonize alikuwa ameunganishwa navyo.
Has billion.
Lakini tukiachana na Tufan, alikuwepo mtu mwingine maarufu zaidi kwa jina la Prince Kaybee. Prince Kaybee ameandikwa hivyo PRNCE ya Prince then KAYBEE. So huyu ni moja kati ya watu ambao alikuwa anatokea SA, ambapo SA kwa kawaida ni South Africa. So alikuwa ni moja kati ya watu ambao aliweza kuingizwa kwenye kipengele kimoja na Harmonize. So ukiachana na yeye pia kuna watu wengine ambao wanafahamika kwa majina mengine tofauti kabisa, na miongoni mwa hao watu ndio yuko Harmonize ambaye amekuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya ama wameingizwa kwenye kipengele hicho cha mashindano ya MTV EMA chenye kipengele cha Best African Act. Na sifa za upande wa Harmonize, wao wamesema kwamba real name, yani jina lake anafahamika kama Rajabu Abduri Kahali, na ni moja kati ya watu ambao wanasemekana kwamba alizaliwa Mtwara. Kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika, amesema he was born in Mtwara, Tanzania. He is well known na anafahamika vizuri zaidi kwa jina hilo la Harmonize, lakini pia anafahamika kutokana na wimbo ambao unafahamika kama Kwangwaru, wimbo fulani hivi ambao ndio ulioweza kumpeleka kwenye haya mashindano. Lakini pia hii ni moja kati ya ishara kubwa zaidi ya kwamba Harmonize anaweza kawa ni msanii mkubwa kwa kadri siku ambazo zitakuwa zinaenda zaidi, lakini pia tayari ameshawekwa kwenye hiyo category kama moja kati ya watu ambao wameingizwa kwenye masuala ya ushindani wa tuzo kubwa kubwa kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi kwenye mashindano hayo.
With me has billion. Has billion.
Lakini pia kuna mtu mwingine anafahamika kwa jina la Nasty C. Nadhani Nasty C ni moja kati ya watu ambao ni maarufu zaidi. Wanakuambia Nasty C started rapping at the age of 9. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao wameanza kurap katika umri wake wa miaka 9. His stage name as Nasty C was given to him by the first. Anakwambia hata hilo jina la Nasty C alipewa kwa mara ya kwanza kabisa na producer ambaye alikuwa akifanya naye kazi. Lakini sababu kubwa anakwambia kwamba alikuwa anafanya naye kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa anafanya. Yani alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anahangaika sana kuhakikisha wanafanya vizuri. Lakini pia Nasty C amepewa kigezo kingine ambacho kinasomeka kwa jina kwa namna ifuatayo. He was influenced by I mean he was influenced by his older brother ambaye ni moja kati ya watu ambao wamemweka kwenye hiyo level. Yani amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamefikia kwenye level ya mziki huu kwa sababu alikuwa na kakake ambaye alikuwa anamtia moyo na kumfanya aendelee kupambana zaidi na masuala ya mziki. Lakini mtu mwingine ndo huyu mshindi wetu ambaye anafahamika kwa jina la Burna Boy. Lakini Burna Boy pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamewekwa kwenye category hii, lakini at the end ameibuka na kuweza kuwa mshindi.
Ni mwaka wangu. Has billion.
Mtu mwingine pia ambaye ameweza kuingia hapa anafahamika kwa jina la Teni, na kwa upande wa Teni yeye anatumia jina ref kama Ten Entertainer, yani ni moja kati ya watu ambao inasemekana amekuwa ni entertainer kwenye kazi na mziki ambao amekuwa akiufanya kila inapoitwa leo.
Has billion.
Unaweza kuona hiyo category, tuna Teni ambaye ameingia kwenye hii category, tuna Burna Boy ambaye ameingia kwenye hiyo category, tuna Nasty C ambaye ameingizwa kwenye hiyo category, tunaye pia Harmonize ambaye aliingia kwenye hiyo category, hatuwezi kumsahau pia Prince ambaye ameingia pia kwenye hiyo category, pamoja na Tufani ambao nao wameweza kuingia kwenye hiyo category. Mashindano, mchuano ulikuwa ni mnene, ulikuwa ni mzito baina ya Harmonize na wenzake hawa wengine ambao wote kwa pamoja wameweza kushindana, lakini ikiwa ni majira ya kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kama masaa 9 ambayo yamepita, tayari tuzo hizo zimeweza kutolewa na kutangazwa live, na tayari mpaka kwenye kurasa mama zaidi wa Instagram wao wameshaweka washindi, ambaye mshindi anafahamika kwa jina la hiyo Burna Boy. Unaweza kuangalia pia kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram akiwa anatumia jina la Burna Boy Grammy, Burna Boy Grammy likiwa ndio jina lake halisi ambalo amekuwa akilitumia. Na kwa upande wa MTV EMA kwenye posti ya ushindi wa Burna Boy wameandika, "So here comes the African giant, shout out to Burna Boy, just bagged ama bagged the award for the best African act at the MTV EMA.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
So salute and we appreciate this." Hivyo ndivyo ambavyo MTV Base Africa kwenye ukurasa wao mama zaidi wa Instagram wameweza kuandika ujumbe ambao umeenda moja kwa moja kwa Burna Boy na watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia mashindano haya. So Harmonize, pole sana kwa Konde Gang, pole sana kwa Harmonize kwa kuikosa hii tuzo, lakini pia naweza nikasema hongera kwa Konde Gang, hongera kwa Harmonize kwa kuweza kushiriki na kuingizwa kwenye hiyo category. Niliwaambia mwanzoni kabisa ni category kubwa sana kwa msanii kuweza kuingizwa, msanii bora wa mwaka Afrika, sio category ya kitoto hata kidogo. Na Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao kwenye mziki ameingia muda mfupi. Tunafahamu kabisa ni mtu ambaye hajatimiza hata miaka 4 akiwa kwenye game la mziki hapa nchini Tanzania, lakini mafanikio yake yanaonekana kuwa makubwa zaidi na anaonekana kufanya vizuri hadi inafikia hatua tunaweza tukamuingiza kwenye haya mashindano makubwa zaidi ambayo hayajawahi kutokea kwenye maisha yake. So ni moja kati ya vitu ambavyo vitaendelea kumpa sifa kubwa, vimempa credit nzito, na ataendelea kuwa moja kati ya wasanii ambao watakuwa wanakumbukwa kwa kila ambacho amekifanya na kwa hii hatua ambayo ameingia.
Ni mwaka wangu.
So next time maybe tunaweza tukakutana naye akiwa anaenda kufanya vizuri zaidi tena mara baada ya kutoka kwenye hii game ya ushindanishwaji na wasanii wengine wakubwa zaidi kutokea Afrika.
With me has billion. Has billion.
Mimi nitaendelea kusogezea update zingine, lakini pia nategemea kuona Harmonize akiwa ameongea kitu chochote kile kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. So kama atafanya hivyo, nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitahakikisha pia na kusogezea kila ambacho atakuwa amekiongea. We stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV kwa ajili ya update nyingine nyingi zaidi. Out.
What is up? I can't host tonight if you don't shut up. I'm the queen. Yeah, I am the host. And anytime I want, I can order French toast, yo.
Who got the power?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.